بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa Safar mwaka 1441, katika darsa ya kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. فيكي باب التسمي بقاضي القضاة ونحوه. باب التسمي بقاضي القضاة ونحوه. Mlango huu wazungumzia hukumu ya mtu kujiita qadhi al-qudat, yeye ndiye qadhi wa maqadhi wote au mfano wake, nahu hakim al-hukam, sultan as-salatin, sayyid as-sadat. Yote haya ingia katika hukumu ya mtu kusema qadhi al-qudat. Munasabatu hadha al-bab likitab at-tauhid, munasaba huu mlango kitabu at-tauhid, بيان أن التسمي باسم فيه مشاركة لله في التعظيم شرك في الربوبية. Kubainisha kuwa mtu kujiita kwa jina ambalo ndani yake kuna kumshiriki Allah subhanahu wa ta'ala katika taadhima, katika kujikuza, jambo hilo ni shirki katika ulezi, shirkun fi rububiyyah. في الصحيح عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن أخنع اسم عند الله رجل تسمى ملك الأملاك لا مالك إلا الله. قال سفيان: مثل شاها شاه. وفي رواية: أغيض رجل على الله يوم القيامة وأخبثه. قال: قوله أخنع يعني أوضع. في الصحيح أي في الصحيحين كتك بخاري ومسلم. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، Mtume صلى الله عليه وسلم أسمى: إن أخنع اسم عند الله, katika majina mabovu watu kujiita ukitendo kiovu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, rajulun tasamma malikal amlak, Kuna riwaya inayosema yusamma, kawa ni mabniyun lilmajhul, ay yud'a bidhalika wa yarda bihi, aitwa yeye ni mfalme wa wafalme na akaridhia jambo kama hilo. وفي بعض الروايات تسمى بالتاء أي سمى نفسه بذلك, akajiita mwenyewe jina kama hilo kuwa yeye ni mfalme wa wafalme. Malik al-amlak, al-amlak jam'u malik au jam'u milkin bikasri al-lam, la malika illa Allah. Hadha radd ala man fa'ala dhalika بأنه وضع نفسه شريكا لله فيما هو من خصائصه. لا مالك إلا الله. Hii ni rad kwa yule aliyefanya kitendo kiovu kama hicho, kuwa amejiweka nafsi yake ni mshirika pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo ambalo lamhusu Allah subhanahu wa ta'ala. قال سفيان، سفيان هو سفيان بن عيينة ابن ميمون الهلالي، ثقة حافظ فقيه، نمت ثقة katika mapokezi yake na ni hafidh na ni faqih. Na ahlul hadith wana maelezo yao wakisema thiqa maana yake nini, na wakisema hafidh maana yake nini, na wengine husema kuwa hafidh ni mtu aliyehifadhi hadithi nyingi nyingi sana. Wengine hutaja mambo mengine au vigezo vingine mpaka mtu kuitwa hafidh. Na alikuwa ni faqih. Ulida bilkufa sanata 7 ba'da al-mi'a min al-hijra. Sufyan ibn Uyayna rahimahullah alizaliwa katika mji wa Kufa mwaka wa 107. Wasakana Makkah wa mata fiha sanata 98 ba'da al-mi'a min al-hijra rahimahullah ta'ala. Na aliishi Makka akafia Makka mwaka wa 198 Hijria rahmatullahi ta'ala alayhi. Sufyan Ath-Thawri rahimahullah akataja mfano mwingine, bimaana sio kujiita Malik al-Amlak peke yake, mfano wake pia Shahan Shah. Shahan Shah huwa ibaratun عند العجم عن ملك الأملاك. Shahan Shah ni ibara inayotumika kwa Wajemi al-Ajam wasiokuwa Waarabu, na maana yake ni Malik al-Amlak, mfalme wa wafalme. وهذا تمثيل لا حصر, na huu ni mfano tu, wala haijafungiwa kuwa lazima iwe mtu amejiita majina haya peke yake ndio aingia katika makosa. وفي رواية أي لمسلم في صحيحه، katika riwaya ya Imam Muslim katika sahihi yake, أغيض رجل، الغيظ مثل الغضب والبغض، Ay annahu yakunu baghidan ila Allah, mtu ambaye achukiza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yawm al-qiyama, siku ya kiyama. Wa akhbathuhu ay abtaluhu ay yakunu khabithan 'inda Allah maghduban alayhi, aw ni muovu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, achukiza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yule alijiita Malik al-Amlak au Qadhi al-Qudhah, Shahan Shah, au akajiita Hakim al-Hukam, Sultan as-Salatin, Sayyid as-Sadat, yani yeye akajikuza kiasi hiki. Na hii wanawavyuoni wataja kuwa ikiwa ni mutlaqan namna hii ndiyo imekatazwa. Lakini kwa mfano ikasema Qadhi Qudhat Kenya, huyu ni qadhi mkubwa wa makadhi wa Kenya, ni ikawa muqayyad. Katika hali kama hii itajuzu. Wal aula ijtinabu, na aula zaidi ni mtu kujiepusha nayo. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika sharhi yake ya kitabu Tauhid amelieleza hili jambo kuwa la juzu ikiwa muqayyad. Kwa mfano huyu ni qadhi qudhat Misr au qadhi qudhat, kisha ikatajwa mahali muqayyad, sababu ufalme wake Allah subhanahu wa ta'ala haukufungwa, ni mutlaqan, lakini hapa imefungwa. Sheikh bin Baz rahimahullahu ta'ala akasema aula lau kama tamko hili lingeepukwa likatumika raisu qudhat mathalan Kenya, tatumika neno rais, yani mkubwa wa makadhi wa Kenya mfano, wala lisitumike qadhi qudha. Au la zaidi kujiepusha na lafdhi kama hii ambayo imekatazwa, pamoja na kuwa itakuwa imefungwa. المعنى الإجمالي للحديث: يخبر صلى الله عليه وسلم أن أوضع الناس عند الله عز وجل من تسمى باسم يحمل معنى العظمة والكبرياء التي لا تليق إلا بالله. Mtume صلى الله عليه وسلم atupa habari kwa miongoni mwa majina mabaya na watu wanaochukiza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah. Yahdikum subhanahu. Na watu wanaochukiza zaidi mbele ya Allah subhanahu, watu watwevu zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni wale wanaojiita kwa majina ambayo yabeba maana ya kujikuza na kibri, mambo ambayo hayalingani isipokuwa na Allah azza wa jalla. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayesifika na sifa ya kibr, almutakabbir subhanahu wa ta'ala, bali katika majina yake almutakabbir, na hii ni sifa yake yeye peke yake, wala hakuna yeyote ambaye aruhusiwa kuwa na sifa kama hii. Kwa hivyo yoyote atakayejiita kwa jina ambalo labeba kiburi, jambo ambalo halilingani isipokuwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kamalikil muluk, kama mtu kujiita mfalme wa wafalme, lianna hadha fihi mudahatun lillah, sababu katika kujiita jina kama hili mtu hujifananisha na Allah subhanahu wa ta'ala. وصاحبه يدعي لنفسه أو يدعى له أنه ند لله, na yule anayejiita jina kama hili adai juu ya nafsi yake au wale wanaomuita wadai juu yake kuwa yeye ni mshirika na Allah subhanahu wa ta'ala. Falidhalika صار المتسمي بهذا الاسم من أبغض الناس إلى الله وأخبثهم عنده. Kwa sababu hiyo ikawa yule anayejiita kwa jina kama hili ni miongoni mwa watu wanaochukiza zaidi na waovu zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Munasabatu alhadith lilbab أنه يدل على تحريم التسمي بقاضي القضاة ونحوه، قياسا على تحريم التسمي بملك الملوك الوارد ذمه والتحذير منه. Hii hadithi ni dalili ya uharamu wa mtu kujiita qadhi alqudha na mfano wake, kwa kukisia haramu uliokuja katika mtu kujiita malikul muluk, mfalme wa wafalme. Kwa katazo au lililokuja katika mtu kujiita hivyo lililopokelewa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kusimangwa na kutahadharishwa watu kutokamana nalo. Kwa ni makosa kwa mtu kujiita jina kama hili, haifai. Na wako watu wengi wapenda sifa, haswa mtu akishakuwa yeye ni kiongozi, mara nyingi hujisahau akajikuza kwa majina kama haya, mfalme wa wafalme, kwa sababu yeye amekuwa ni mfalme akajiita yeye ni mfalme wa wafalme, au amekuwa qadhi au raisul qudat akawa ajiita yeye ni qadhi alqudha mutlaqan. Hivi ni jambo la chukiza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ma yustafadu min alhadith تحريم التسمي بقاضي القضاة ونحوه، وحرام ومtu kujiita قاضي القضاة na mfano wake kama tulivyotaja hakimu الحكام, sultanu salatin, sayyidu sadat, kajiita hivyo. Na tulitaja kuwa ikiwa itakuwa ni muqayyad basi haiingii katika uharamu huu, isipokuwa na wavyoni wataje kuwa aula mtu ajiepushe na jambo kama hili. ثانيا وجوب احترام أسماء الله تعالى، wajibu wa kuheshimu majina ya Allah azza wa jalla. Ni wajibu kuyaheshimu majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. ثالثا الحث على التواضع واختيار الأسماء المناسبة للمخلوق والألقاب المطابقة له. Twahimizwa kuwa na tawadhu na kuchagua majina yanayolingana na viumbe na watu kupewa laqab zinazolingana na wao. Na hili pia pamoja na kuwa haliingii katika haya, lakini pia hili la watu kupewa laqab ambazo zalingana na wao laingia ile ghuluu iliyoko leo kwa baadhi ya watu. Ukamwona mtu ni mwanafunzi ana bidii na ijtihad katika ilmu, jazakallahu khairan, au katika da'wa, mara ghafla tu una wanafunzi al-allama fulan, aitwa al-allama ghafla tu, au al-imamu fulan, jambo ambalo halilingani na yeye. Ili jambo ni makosa, ni makosa na ni ghuluu. Kaona baadhi ya wanafunzi wawaita mashekhe zao na kuwapagaza kwa mambo kama hayo. Na wengine hungoja, kuna wengine hungoja, pengine yule mwalimu hayuko radhi na hilo jambo kabisa, hayuko radhi, pengine labda hata hajui kuna mtu yasema hivyo. Haya, kuna wengine sasa washaanza kuitwa maallama. Sasa lawama elekeza kwa nani? Kwa yule anayeitwa jina kama lile, na wala yeye hahusiki na jambo kama hilo, wala hajui, pengine labda kuna watu Kuna watu wako namna hiyo. Kwa ni makosa kwa wanafunzi kufanya ghuluu kama hizo, na ni makosa pia kwa mwalimu kuridhia jambo kama hilo, na ni makosa kwa mutarabbisin. Tena yashangaza watu wanaojinasibisha na da'wa ya ahli sunna, mfano wako na nyinyi kwenye safu, lakini waongojea mtu yoyote akiteleza kidogo tu, kama wanavyosema hadhari misawun min alhabba gubba, kutoka katika tembe hivi ifanye ni kubba kubwa, ambapo ilikuwa aambiwe tu aliyefanya kitendo kama kile kuwa hili jambo lilifanya ni makosa, na mwalimu anapofahamu atalikataza, sema si kweli, si kweli wala sio sawa kunipandisha daraja mpaka kuniita al-allama al-imam au kadha. Allahu musta'an. Kwa hivyo ni haramu, ni makosa mtu kujiita qadhi al-qudha au malik al-amlak au sultan as-salatin, sayyid as-sadat wa hakadha. Wallahu musta'an. Ndio maana baada ya hapo tukaweka mlango babu ihtirami asma'illahi ta'ala wa taghyir al-ismi li ajli dhalika, wajibu wa kuheshimu majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka kufikia mtu kubadilishwa jina kwa ajili ya hivyo. Kaweka mlango hapo mbele insha Allah taala tutakuja kusoma katika halqa itakayofuata biidhnillah taala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.